Bariki sana kuwepo katika ibada ya leo. Kama wewe ni mgeni, tunakaribisha mahali hapa, tunamwabudu Mungu. Bwana asifiwe, na ujisikie uko nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Natamani katika ibada ya leo uwe na maazimio fulani kwenye moyo wako. Uwe na maazimio fulani kwenye moyo wako kwa namna ya kwamba umekuja kwenye ibada hii, uwe na tarajio fulani. Bwana asifiwe sana. Mojawapo ya sababu kubwa kwa nini watu wengine wanakuja kwenye ibada na ondoka kama walivyo ni kwa sababu wanakuja ibadani hawana tarajio au hawana tegemeo fulani. Kwa hiyo wanakuja ibadani kwa sababu ni Jumapili, kwa sababu walipigiwa simu na mchungaji au mzee wa kanisa. Kwa hiyo wanakuja. Bwana tusaidie sana. Lakini natamani inapofika wakati wa ibada, ibada yoyote iwe Jumapili, katikati ya wiki, siku yoyote, uje kanisani ukiwa na tarajio fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Uwe na tarajio fulani kwenye moyo wako kwamba Mungu, niko hapa. Unajua kwa nini nakwambia haya maneno? Kwa sababu tunapokuja hapa tumekuja nyumbani mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu ametualika, tumekuja. Usije kwa sababu umekuja. Nataka uje kwa sababu kuna kitu unategemea Mungu afanye kwenye maisha au aseme na wewe kitu fulani. Haleluya. Na hiyo ndiyo maana ya kuandaa moyo wako. Bwana asifiwe sana. Na ukija kwa staili hiyo, hautakaa ibadani kama umekaa kwenye basi unasafiri. Hautakaa ibadani kama umekaa kwenye kikao fulani cha mkoba. Hautakaa kwenye basi kama umekaa kwenye kikundi fulani cha watu ambao, hautakaa ibadani kama umekaa kwenye kikundi cha watu ambao wapo tu wanasubiri muda uishe. No, utakaa ukiwa na tarajio fulani, ukiwa makini sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila ibada kwako itaacha alama kwenye maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaamini sana ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Ninaamini sana. Sijui kama wewe unaamini hivyo. Tunaamini hivyo eh? Si unaamini hivyo eh? Kwa nini unatakiwa uamini hivyo? Kwa sababu maandiko yanasema, Yesu alisema tutakapokusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina, yupo katikati. Sasa hapo tuko zaidi ya watatu. Maana yake mimi nina uhakika sana na hilo neno kwamba Mungu yuko mahali hapa. Kwa hiyo kama unajua hivyo, huwezi kukaa hapa kama umekaa tu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwepo hapa kama upo tu. Haleluya. Maana chochote ambacho kinafanyika hapa, maandiko yanasema tunafanya kwa utukufu wa jina la nani? La Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi tupo tayari kwa neno la Mungu? Tupo tayari eh? Nataka uongeze shauku yako kwa ajili ya neno. Sijajua kwa nini, lakini naona kama leo nataka nikuhamasishe sana, lakini sitaki kukuhamasisha sana. Nataka uongeze shauku yako kwa ajili ya nini? Ya neno. Bwana asifiwe sana. Kwa wiki kadhaa Mungu amekuwa akisema mimi ujumbe fulani kwenye moyo wangu, sijaelewa. Mara nyingi Mungu anaposema na mimi kitu huwa nafuatilia. Sikuwa naelewa Mungu anataka kufanyaje, lakini nilipopata habari ya kuja kusimama hapa nikaona ule ujumbe unapata nguvu ndani yangu. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikijiuliza maswali kadhaa. Kwa nini tukiomba wakati mwingine hatupati majibu? Kwa nini maisha ya Wakristo wengi wamekaa kanisani muda mrefu lakini hayaonyeshi mabadiliko yoyote kiroho au kimwili? Kwa nini kuna vitu vingine kwetu ni vigumu na tumeokoka na Yesu Bwana Mwokozi? Kwa nini vinakuwa vigumu? Kwa nini kuna baadhi ya vitu havileti au havitoi picha ya kwamba sisi ni watu wa Mungu? Sijui kama umeshajiuliza hilo swali. Mojawapo ya sababu ambayo inafanya Ukristo uonekane ni kitu duni sana ni kwa sababu ya namna ambavyo sisi tunaonekana au namna vile ambavyo maisha yetu yalivyo. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine hatuna vitu tangible, vitu ambavyo vinashikika vya kudhihirisha kwamba tunaye Mungu. Haleluya. Lakini uhalisia ni kwamba tunaye Mungu, si ndio eh? Kwa kuna vitu inawezekana hatuvijui. Mimi na mke wangu tunapokutana changamoto fulani au tunapoona mtu fulani kuna kitu amefanya amefanikiwa, huwa tunasema kabisa kuna kitu hatukijui, huyu mtu anakijua. Huwa tunajiambia kabisa. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu hatukijui, huyu mtu anakijua. Na kama kuna kitu anakijua mimi sikijui, lazima nijifunze anajua nini. Si kama umenielewa. Si kama umenielewa. Unajua kwenye maisha watu wa Mungu kuna vitu watu wanavijua vilivyowafanya wafike eneo fulani, vilivyowafanya wapige hatua fulani.
Na kama utabaki hapo hapo ukisubiri mambo yatokee, mambo huwa hayatokei. Kuna hatua lazima, kuna jambo lazima unalifahamu litakalokupa hatua ya kwenda kwenye hatua unayohitaji. Bwana asifiwe sana. Si kama unanielewa. Zama za kuwa Mkristo mjinga lazima uzikatae. Zama za kuwa Mkristo ambaye huna matokeo lazima uzikatae. Zama za kuwa Mkristo usiye na cha kusema mbele za watu lazima uzikatae. Bwana asifiwe sana. Uwe ni binti, uwe ni mama, uwe ni kijana, uwe ni baba, uwe ni mzee, uwe ni mtoto. Kama Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, usikubali kuwa mtu usiye na vitu au usiye na matokeo yanayoshikika. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati natafakari hiyo swala, Mungu akaanza kunifundisha utajiri wa neno la Mungu. Hebu andika utajiri wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utajiri wa neno la Mungu. Hebu sema utajiri wa neno la Mungu. Inua mkono wako mmoja juu wa kuume. Sema, ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimekuja nyumbani mwako. Nimekuja kujifunza. Ninaomba unifundishe kwa Roho wako Mtakatifu. Sema na moyo wangu. Ibada ya leo ikaache alama kwenye maisha yangu. Ikabadilishe kila hali isiyo sawa iliyonifanya nisiwe na matokeo kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakupa moyo wangu. Chukua nafasi kuanzia sasa. Unitawale, unipe utulivu katika ibada hii. Kwa jina la Yesu. Amen. Unahitaji kutulia. Bwana asifiwe. Nyumbani kama umeacha mambo yako sawa, achana nayo. Ukiyawaza hapa huwezi kuyasolve, yatabaki kutokuwa sawa. Tunachotaka tujifunze hapa ndio kinaweza kuyabadilisha mambo yasiyo sawa. Haleluya. Utajiri wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunapookoka watu wa Mungu, Yesu anafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na tunapookoka tu immediately, kwa haraka sana, tunasajiliwa kwenye ufalme wa mbinguni. Na ndio maana tunapoongoza sala ya toba, tunapookoka kuna maneno tulitamka tukaambiwa sema futa jina langu. Tunasemaga si ndio? Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima, si ndio? Sasa mara nyingi tunafikiri ni maneno ya kawaida, lakini ni miongoni mwa maneno ambayo tunapoyatamka kwa imani huwa yanasababisha badiliko la mahali tulipokuwa mwanzo na kuwa katika nafasi nyingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu huwa kinatokea tunapotamka maneno yale ya kumwamini Yesu, ya kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa tunapookoka tu bila kufanya kitu kingine chochote, tunaona nafasi au tunayo fursa ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Huhitaji kuomba sana kufanya nini? Umeshasajiliwa mbinguni, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hata ukiondoka wakati huo duniani, unaenda wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Umeona kwenda mbinguni ilivyokuwa rahisi eh? Ni rahisi tu hivyo. Unamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unatakaswa na damu ya Yesu, unaoshwa, unahesabiwa haki, unaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tatizo linabaki tunapobaki hapa duniani, wakati umeshasajiliwa mbinguni, kuna namna ya kuishi hapa tukiwa kama raia wa wapi? Wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa sisi ni candidate wa mbinguni, ni raia wa mbinguni, tunaoishi wapi? Duniani. Na wote tunaamini kabisa ukiwa mtu wa Mungu unazo nguvu za Mungu, unayo mamlaka, unao uweza, unaye Yesu ndani yako, una Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini cha ajabu, maisha yanaanza kuwa ndivyo sivyo wakati mwingine. Jamani, si ni kweli? Jamani, si ni kweli eh? Kabisa. Kwa nini sasa? Wakati sisi tuna tiketi ya kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunazo nguvu za Mungu, tunanena kwa lugha. Kwa nini kuna baadhi ya vitu vinaanza kwenda ndivyo sivyo? Sisemi kwamba vitu havitakuwa ndivyo sivyo at all, sawa eh? Ila kuna wakati vinachukua sura ya ubaya zaidi, unashindwa hata kujitetea yani. Unashindwa kusema ni mapito tu, unashindwa kusema kwa sababu Januari mpaka Disemba vitu ni vibaya tu, huna hata shuhuda moja. Bwana atusaidie sana. Kwa nini? Ndio Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha utajiri uliopo katika neno la Mungu. Nikaanza kugundua kwamba miongoni mwa vitu vigumu sana kwa Wakristo wengi wanapookoka ni kuanza kuchukua hatua ya kulijua, Kuliamini na kuliishi neno la Mungu. Hilo ndio kazi ngumu sana. Na shetani ukimponyoka, ukiokoka, atakubana usikae kwa neno la Mungu. Mungu alipotuokoa na kutuhamishia mbinguni kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake na kusajiliwa kwenye kitabu cha uzima, hana kitu alichotuachia hapa duniani zaidi ya vitu viwili. Jambo la kwanza, katuachia Roho Mtakatifu. Jambo la pili, katuachia neno lake. Basi. Bwana asifiwe sana. Na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu unafanya kazi kwa namna ambavyo neno la Mungu limefunuliwa ndani yako. Kwa kama haujalielewa neno la Mungu au kama hujajibidisha kwa neno la Mungu, Roho Mtakatifu anafanya kazi mahali pakavu. Sana mtu ambaye analima mahali pakavu. Kuna vitu haviwezi kutokea. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa tunapozungumza kuhusu utajiri, jambo la kwanza nataka uelewe utajiri ni nini. Tunapozungumza utajiri, nafikiri wote hapa tunaelewa utajiri kwa maana zetu na tunapenda utajiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini katika neno la Mungu kuna hazina, kuna vitu vya thamani ambavyo Mkristo akilijua, akiliamini na kuliishi neno la Mungu kikamilifu, kuna mambo kwenye maisha yake yasiyokuwa ya kawaida, yaliyobeba thamani isiyokuwa ya kawaida, yaliyobeba heshima isiyokuwa ya kawaida, yataanza kuonekana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. So utajiri ni wingi. Jambo la kwanza, utajiri ni wingi. Wote tuna hela hapa, lakini wote sio matajiri. Kwa utajiri ananizidi mimi wingi wa hela. Mimi nina buku ya na milioni 500. Tuna hela wote, si ndio eh? Lakini kuna wingi wa fedha unafanya mtu awe nani? Tajiri. Bwana atusaidie sana. Wingi wa vitu vya thamani. Kumbe sio wingi tu. Huo wingi lazima uwe wa vitu vya nini? Vya thamani. Unaweza kuwa na magonjwa mengi, una wingi wa magonjwa, huo sio utajiri, japokuwa ni mengi. Kwa sababu hayana nini? Thamani. Bwana atusaidie sana. Kwa wingi wako wa vitu vyako lazima viwe vitu vya nini? Vya thamani. Au mali kama vile fedha, ardhi au miundombinu ambayo mtu au nchi inaweza kuwa inamiliki. Kwa hiyo kuna watu matajiri na kuna nchi tajiri. Kuna watu maskini, kuna nchi maskini. Bwana atusaidie sana. Wingi wote huo unasababishwa na vitu au na ufahamu ambao matajiri wanaujua na maskini hawaujui. Sisi tunaelewana eh? Kwa lugha nyingine, maskini na matajiri wanatofautiana vitu wanavyovijua tu basi. Wanatofautiana vitu wanavyovijua basi, ni hivyo tu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Lakini kwa namna nyingine sisi sasa ambao tunakubaliana na kushindwa, tunapozungumza utajiri tunasemaga tu uzima, nikiwa na afya njema inatosha, ni utajiri mkubwa, tunasemaga hivyo, si ndio? Sawa, na hiyo maana tunaijumlisha hapo kwamba utajiri unajumuisha afya, elimu, vipawa na vitu vingine. Bwana asifiwe sana, ambavyo vina thamani. Kwa hatuwezi kukataa nafasi afya na uzima kwenye utajiri. Bwana asifiwe sana. Lakini utajiri unahusisha vitu vya thamani. Sasa wakati Roho Mtakatifu ananifundisha kuhusu utajiri wa neno la Mungu, manake ndani ya neno la Mungu kuna mambo ya au kuna hazina, kuna vitu vya thamani ambavyo Mungu ameviachilia ili huyu Mkristo aliyejiandikisha kwenye ufalme wa mbinguni, aliyehesabika kama mwana wa Mungu, aweze kuishi navyo hapa duniani na kumtambulisha Mungu aliye naye. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa eh? Watu wa Mungu tuko pamoja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa Mungu ametupa sisi neno lake ili tufunulie utajiri ulioko ndani ya hilo neno utakaodhihirika katika maisha yetu ili watu wengine wamuone Mungu na kuthibitisha kwamba tunaye Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndani ya la Mungu kuna vitu vya thamani. Ndani ya la Mungu kuna baraka za thamani. Ndani la Mungu kuna hazina ya thamani. Kuna heshima, kuna kila kitu ambacho mtu aliyeokoka anakihitaji kimefichwa ndani ya la Mungu. Na ndio maana ukiokoka, shetani anapambana na wewe sana usijue na usiliamini neno la Mungu. Anapambana na wewe sana. Bwana atusaidie sana. Wangapi tunajua kwamba maombi ni muhimu na lazima kuomba? Tunajua hivyo. Tumefundisha mara nyingi hapa, si ndio? Haya, wangapi tunaomba sasa? Yaani tunaomba.
Unaanza kuona ilikuwa inapungua. Tunajua kwamba mtu anayeomba hawezi kuwa mtu wa kawaida, na hatuwezi. Na haimaanishi kwamba matatizo yetu yameisha. Tunayo. Mengine ni matatizo yanayoshikika kabisa, yanaonekana, lakini hatuwezi. Shetani anataka tusitii. Tunajua kwamba maombi yana matokeo, ila hatuwezi kuomba. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kuna hatua ya kujua na kuamini na kuishi neno la Mungu. Watu wengi tunajua mistari mingi, tunajua neno lako linasema, tunaishiaga hapo, ila kuishi hatuwezi. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Tofauti ya anayejua na asiyejua ni kwamba anayejua anapo pa kuanzia, asiyejua hajui kabisa. Lakini kama haanzi ataishia kufanya nini? Kujua. Kwa una mambo mengi, unajua maandiko, nimesoma, nimefanya nini, haleluya, kila siku, lakini huna hata kimoja unachokiishi. Huwezi kuona matokeo. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuona matokeo. Tunapozungumza neno la Mungu, tunazungumza nguvu ya Mungu iliyotuzaa. Unajua wewe ni matokeo ya neno la Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi sura ya 10, maandiko yanasema hivi. Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa hiyo sisi wote tulisikia neno, tukaamini kazi ya Kristo, tukaokoka. Kwa hiyo hakuna mtu hapa, labda kama hajaokoka, ambaye sio matokeo ya neno la nani? Sasa kama neno la Mungu linaweza kukuingizia imani inayokufanya uhamisho kutoka kwa shetani na usajiliwe kwenye ufalme wa Mungu, unafikiri neno la Mungu ni kitu cha kawaida? Unafikiri neno la Mungu ni kitu cha kawaida? Kwa wengi wetu tumebaki na ujanja ujanja wa maneno mdomoni, ila neno la Mungu kiuhalisia hatuishi. Siku moja Roho Mtakatifu alinifundisha imani isiyo na majibu. Wote tunafundisha kwamba imani na majibu, si ndio? Nani ashaye kumwamini Mungu hapa kuhusu jambo fulani? Nataka tujifunze hapa. Nani amewahi kumwamini Mungu kuhusu jambo fulani na hilo jambo halikutokea? Nyosha mkono. Tupo wengi, si ndio? Hata mimi nataka nikwambie, kuna wakati namwamini Mungu lakini jambo halitokee. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu unaamini kwenye vacuum, hauna cha kushikia. Mungu kinachomfanya operate duniani ni neno lake. Haendi kwa hisia zako wala maumivu yako. Kinachomfanya ashughulike na maisha yako ni neno. Mungu alipokutana na Yeremia sura ya kwanza, akamwambia Yeremia, unaona nini? Akasema naona nini? Ufito wa mlozi, si ndio? Akasema umeona, lakini mimi Mungu naliangalia neno langu. Siangalii unachoona wewe, naangalia neno nipate kulitimiza. Mungu haangalii mateso yako, anachoangalia neno lake. Kama unalijua neno lake kuhusiana na unachopitia, huo ndio muujiza wako. Kama ulijua neno lake kuhusiana na unachopitia, hey, utaendelea kustruggle hapo kwa sababu hauna password ya kumruhusu Mungu kudili na maisha yako kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kila kitu kinachoonekana hapa duniani kinaendeshwa na aina fulani ya ufahamu, hasa ufahamu uliojengwa neno la Mungu. Kama kuna Mkristo yuko hapa na neno la Mungu anachukulia ni kitu cha kawaida, nataka nikuhakikishie utatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wengi wanamwamini Mungu hewa, namwamini Bwana, namwamini Mungu. Unaamini nini kuhusu Mungu? Hajui. Mungu amesema nini unachopitia? Haelewi. Na sio kwa sababu Mungu hajai kusema, ni yeye hajaamua kutafuta Mungu amesema nini hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua watu tunamsifia Ibrahim alikuwa ni baba wa imani, si ndio? Ibrahim hakumwamini Mungu in vacuum. Hakumwamini Mungu hewani. Alijua aliyeahidi ni mwaminifu na anaweza kufanya. Ndio maana hata Mungu alivyomtest amtoe Isaka hakupata shida. Alijua Mungu amesema. Yaani Mungu amesema nitakuwa baba wa mataifa. No matter sasa hivi mtoto huyu mmoja alinipa na naondoka. It's fine, it's okay. Wala hakuna shida. Alijua Mungu akisema kitu ndivyo itakavyokuwa. Kwa hakuangalia mazingira. Mungu sasa umenipa mtoto mwenyewe mmoja. Miaka 100 sasa hivi na ngapi? Hamna mwingine. Mungu ni mtoe huyu itakuwaje? Hakutaka Mungu ampe maelezo mara ya pili. Mungu alishasema moja, nitakufanya kwa baba wa nini? Wa mataifa. Utafanya fanyaje? Hilo ni swala lake. Mimi naamini alichosema. Bwana asifiwe sana. Unajua hata Yesu alipokuja hapa duniani Hakuishi tu kwa sababu ni Yesu akawa anajiendea. Yesu alikuja kuishi na kutekeleza aliyoandikiwa. Hivi mnafahamu? Yesu aliishi kwenye eneo la Mungu, Mungu alivyomwambia. Kwa hiyo Yesu anapochapa mijeledi vile, Isaya alishamuona kitabu cha Isaya 53. Atapigwa, atafanya nini? Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema, Mungu, mbona sasa haya mateso yanakuwa makubwa? Ndio hayo alishaandikiwa, ndio maana alitulia. Kwa sababu alikaa kwenye neno. Ukitaka kuelewa hiyo, soma Luka sura ya 24 mstari wa 44. Anasema hivi, Luka 24 anasema hivi, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Si umeelewa? Yesu aliwaambia, jamani, msio mnashangaa, haya niliyowaambia ni kwa sababu lazima yote niliyoandikiwa yafanyaje? Yatimizwe. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa anatafuta kila mahali palipoandikwa yeye, anatafuta. Wapi kimeandikwa kingine kuhusu mimi? Wapi kimeandikwa kuhusu mimi? Anaishi. Wapi kimeandikwa kuhusu mimi? Anaishi. Wapi neno la Mungu linasema kuhusu mimi? Anafanya. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Kamaliza kazi. Chote kilichoandikwa kimemalizwa. Kimefanyaje? Kimemalizwa. Haleluya. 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 Sasa neno la Mungu kwa muktadha wa kawaida kabisa, tunapozungumza neno la Mungu, tuna neno la Mungu ambalo tunalipata kwenye Biblia kama hii au kama ulionayo wewe. Bwana asifiwe sana. Ambao tunasema ni maandiko. Haleluya. Maandiko matakatifu. Ili neno liloandikwa humu linaitwa logos. Inaitwa nini? Logos, au neno lililobeba kweli ya milele. Kweli ya nini? Chochote ambacho kimeandikwa humu hatuna mashaka nacho. Lakini mtu wa Mungu, sio kila kilichoandikwa humu alisema Mungu, vingine alisema watu. Sawa? Si umeelewa? Kimewekwa humu ili kuunganisha kile ambacho Mungu alisema humu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo neno la kwanza au neno la Mungu katika tafsiri ya kwanza ni maandiko haya. Na ndio maana Mkristo yote lazima una Biblia. Kama huna Biblia hauko serious na wokovu wako. Yaani hauko serious 200%, sio 100. Hauko serious kabisa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Na uwe na Biblia ambayo unasoma, sio ya kutuonesha sisi kanisani. Unasoma. Kwa sababu kuwa na Biblia ambayo huisomi ni sasa hauna Biblia. Bwana atusaidie sana. Lazima uwe na nini? Jamani, mnijibu, uwe na nini? Au umejisikia vibaya? Sasa mimi ndo nakwambia hicho hicho ndio ambacho nimejisikia nikwambie. Roho Bwana ameniambia nikwambie uwe na nini mtu wa Mungu? Uwe serious. Sawa eh? Nunua hii. Kwenye simu kama wanao nashukuru sana, Mungu akubariki, lakini nunua hii. Hata mimi kwenye simu ninayo. Kwenye simu yangu ninayo, na humu kwenye tablet ninayo. Na kwenye kompyuta ipo, ila nunua hii. Bwana asifiwe sana. Sio ushamba, ni ishara kwamba uko serious. Si umenielewa? Simu ikidumbukia kwenye maji tu bubu imezima. Unafanyaje? Na Mungu anakuambia kitu, ufungue Biblia upaoni, unaanza kuhangaika. Naomba Biblia yako, naomba Biblia yako. Tafuta Biblia ya karatasi. Bwana asifiwe sana. Kama unanunua simu ya 300,000, unavaa vizuri, unakula vizuri, Biblia 35,000, mtu wa Mungu, naomba ununue. Haleluya. Haleluya jamani. Natumaini sijawakwaza. Mungu awabariki sana. Sema amina. Sasa hiyo ni aina ya kwanza ya neno la nani? Neno la pili la Mungu ni neno ambalo ni ufunuo. Naitwa rema. Naitwa nini? Yaani umekaa hapa, Mungu anakuambia kitu fulani. Una respondi, mambo yanatokea. Sawa eh? Sasa Wakristo wengi wanapenda rema. Wanapenda rema, wanapenda ufunuo. Yaani Mungu akisema prophesy, wanapenda prophecy. Kwa lugha nyingine wanapenda prophecy. Wanapenda unabii. Kwa mojawapo ya fomu ya rema ni prophecy au unabii. Kwa kuna unabii, neno la maarifa, neno la hekima, wanapenda hizo. Kwa nini? Kazi ya rema ni kutatua matatizo ya papo kwa papo. Yaani Mungu papo anakuja anakuambia fanya hivi, unatoka kwenye tatizo lako, umetoboa. Lakini rema haiwezi kukujenga na kuwekea misuli ya kiroho kama hujakaa humu. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa hujui logos, rema inakupoteza. Unaweza kuwa mganga wa kienyeji. Na ndio maana kama kabla Mkristo hajaomba mafunuo, Baba, Naomba mafunuo neno lako liko. Kwanza soma neno. Huu ndio ufunuo wa kwanza usio na mashaka. Bwana asifiwe sana. Huu ndio ufunuo wa kwanza usio na mashaka. Kama unataka kupiga hatua, kuona utajiri kwenye maisha yako usiokuwa na kifani, vitu vya thamani, matokeo makubwa, anza kuwekeza hapa kwenye Logos. Alafu Roho Bwana aliyoko ndani yako ataanza kuiconvert Logos kuanza kuwa rema, kuanza kuwa rema ndani yako, kuanza kuwa rema ndani yako. Utaanza kuona mafunuo ya ajabu yanatokea ndani yako pale ambapo umeiva na umekaa kwenye Logos, kwenye neno hili ambalo limeandikwa. Kama hujakaa hapa, utakuwa mpiga ramli. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Watu wanaotembea na rema. Unajua rema sio mapenzi yako, ni mapenzi ya Mungu. Kwa Mungu anaweza kama ajifunue au asijifunue. Kwa ni watu ambao wanabahatisha lugha nyingine. Na shetani anapenda sana kutumia rema kwa sababu si unapenda rema, anakuja naye kwa njia nini? Ya mafunuo. Bwana atusaidie sana. Sipingi mafunuo, ila nataka nikuhakikishie msingi wa mafunuo ni andiko liloandikwa. Kama neno litakuja liko kinyume na Logos, hatulitaki kwa jina la Yesu. Hatulitaki kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunataka neno la Mungu lisilogoshiwa ili ingie ndani yetu lianze kuzalisha utajiri. Watu wote ambao walipiga hatua kwenye maisha yao, ukisoma kwenye Biblia, waliotembea na baraka za Mungu, waliotembea na nguvu za Mungu, walioleta matokeo makubwa ni watu ambao neno la Mungu lilikaa ndani yao. Bwana asifiwe sana. Lilikaa ndani yao. Rema itasolve matatizo, haiwezi kukubadilisha. Logos inaweza kukubadilisha. Na ukibadilika wewe, mazingira yataanza kuitikia kwenye badiliko lako. Si kama umenielewa. Si kama umenielewa. Yaani wewe ukishabadilika, mazingira yataanza kufuata badiliko lako. Ndio maana watu wa Mungu, kuna watu walishakuja hapa kanisani wamefanyia miujiza mikubwa sana kwa neno la Mungu. Sawa eh? Hawapo. Kuna watu wamefanya miujiza ambayo wewe hujawahi kufanywa na Mungu kabisa. Na bado upo. Ila wao wafanya miujiza waliondoka. Sasa waliondoka, walihamia kanisa jingine, wameacha wokovu. Kwa sababu kwa kanisa jingine sio tatizo kama unampenda Yesu, si ndio? Wameacha nini? Kwa lugha nyingine, neno la Mungu lilikuja kwao kama mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ukishamaliza naye mnaachana naye, si ndio? Unaachana naye, hamna shida, hata ambako unaweza kufuta. Labda kama unategemea kupata matatizo baadaye ndio unaweza ukatunza. Lakini kama unaamini tumemaliza, unaachana. Kwa Mungu alikuja kupata neno la kuwatoa tu, ila hawamhitaji Mungu. Na Mungu amejificha kwenye neno hili ambalo ni Logos hapa. Kwa Mungu anapotaka kukusaidia, anatumia Logos unayoijua kuibadilisha kuwa rema ya kukusaidia. Kama huna Logos huwezi kupata rema, utapata vitu vingine. Si kama umenielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini watu wengi hawapigi hatua? Ni kwa sababu kwanza hawajui kwamba wao ni matokeo ya neno la Mungu. Watu wengi hawajui. Wewe umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo neno la Mungu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Wewe umezaliwa kwa neno la nini? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa mwilini mwako, kwenye roho yako, ndani yako kuna chembe chembe za neno la Mungu ambayo ndiyo mbegu. Hauwezi kuendelea kwenye maisha ya Ukristo kama umejitoa, umejiattach, umejitenganisha neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ndio asili yako. Bwana asifiwe sana. Ndio asili yako. Kama umejitenga neno la Mungu, maana kile mbegu ya neno la Mungu iliyokuzaa unaiua. Lazima ubaki kwenye asili yako ambayo neno la nani? La Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana, wa Petro sura ya 3 mstari wa 20, sura ya kwanza mstari wa 23. Maandiko yanasema mstari wa 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maandiko yanasema hivyo. Tumezaliwa kwa neno la Mungu ambalo ni nini? Lina nini? Uzima na hudumu hata. Kwa nini sisi hatutakufa? Hoja sisi hatutakufa, sisi tutalala. Sawa? Tukilala Yesu atakuja kufanya nini? Kutuamsha. Sio kutufufua, atakuja kutuamsha. Bwana asifiwe sana. Atakuja kufanya nini? Kwa nini anatuamsha? Kwa sababu tumelala. Hatujafa.
Kwa nini hatufi? Kwa sababu kilichotuzaa kinadumu milele. Kilichotuzaa hakifi. Bwana asifiwe sana. Kilichotuzaa neno la Mungu akifanya nini? Hiyo ni sababu kwamba amezaliwa kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana neno la Mungu anachukua kitu cha kawaida. Jambo la pili, nilisema mwanzoni, imani yetu ni matokeo ya neno la Mungu, Warumi 10 mstari wa 17. Lakini jambo la tatu, watu wengi hawajui kwamba neno la Mungu ndio motivational factor inayomfanya Mungu aishi au ashughulikie maisha yetu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Wengi wanafikiri Mungu anadili na sisi kutokana na aina ya uchungu tulionao. Wanafikiri Mungu anadili na sisi kutokana na maumivu tulionayo. Wanafikiri Mungu anashughulika na maisha yetu kutokana na mateso au wingi wa maombi tunayoomba. Nisikilize. Kinachommotivate Mungu kutoka kwenye kiti chake cha enzi na kuyashughulikia maisha yako kwenye angle mbalimbali za maisha yako ni namna ambavyo neno lake umelielewa kwenye hilo eneo. Niliwahi kusikiza ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu. Alikuwa anatoa ushuhuda wa mtu fulani ambaye alimtembelea. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ana nguvu sana za Mungu. Ana nguvu sana sana. Yaani kansa hizi kukauka, uvimbe kuondoka ni cha kawaida. Ila alikuwa maskini sana. Sawa? Ushuhuda nimeusikia mahali, ulinifundisha kitu. Alikuwa ni maskini kiwango ambacho hata akimwombea mtu akapona HIV hampi sadaka, anapeleka mahali pengine. Kwa hiyo milango yake ya uchumi mtumishi wa Mungu ilikuwa imefungwa kabisa. Ila upako sio wa kawaida alionao. Umenielewa? Umenielewa? Akampata mtumishi mmoja akamwambia, mtumishi, na struggle kwenye eneo la uchumi, shida ni nini? Akamuuliza swali yule mtumishi, una vitabu vingapi vinavyoelezea nguvu za Mungu? Nguvu za Mungu, upako, jinsi ya kuponya wagonjwa. Unajua hivi vitu vyote ni maarifa. Kuna watu wameandika jinsi ya kuponya wagonjwa, wewe hujui tu. Una vitabu vingapi? Kaenda katoa burungutu la vitabu limejaa hivi. Akasema ndio maana una nguvu nyingi za Mungu wewe. Vitabu vya uponyaji vimejaa kabati. Akasema ndio maana una nguvu za Mungu. Akasema Mungu akubariki sana. Una vitabu vingapi vinavyoelezea uchumi na mafanikio ya kifedha kwa mtu aliyeokoka? Kawaza akasema, mtumishi, sikumbuki. Akasema hilo ndio tatizo. Hilo ndio nini? Kwa wewe unajua upande mmoja wa nguvu za Mungu. Kanuni za fedha huelewi chochote. Ndio maana huna. Ndio maana Mungu akitaka kudili na maisha yako anaangalia una nini. Alimuuliza Musa, una nini? Kwenye bahari ya Shamu, si ndio? Kwenye bahari ya nini? Una nini? Nataka nitumie ulicho nacho. Nataka nitumie ulicho nacho. Una nini? Sina kitu Mungu. Sasa nafanyaje? Una nini? Mungu, Musa akasema nina fimbo. Okay, tunaanzia hapo kwenye fimbo. Geukia kwenye bahari, nyoosha fimbo yako nini? Bwana asifiwe sana. Na ukifuatilia ile fimbo, ndiyo fimbo ile ambayo Mungu alikutana na Musa kwenye kijiti kile, akaweka chini ikawa nyoka, akarudisha ikawa ndio ile ile. Kwa ni fimbo ambayo ilikuwa imebeba kitu cha kiungu, ilikuwa na muunganiko na nani? Na Mungu. Na ndiyo Musa aliyoitumia kuwaongoza wana wa Israeli jangwani, kuanzia kuwatoa Misri. Bwana asifiwe sana. Una nini ambacho Mungu atakiangalia kinachotokana na neno lake ambacho kitamfanya Mungu ayashughulikie maisha yako? Una neno gani ambalo Mungu atalitumia kuyageuza maisha yako? Kama hauna neno, huwezi kuona mpenyo kwenye neno lolote. Hauwezi kupokea hazina iliyojificha kwenye neno la Mungu. Kwa sababu Mungu akitaka kudili na maisha yako, anatafuta una neno gani la kusimamia nalo. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyingine, Mungu anatafuta una kweli gani ndani yako unayoomba inayoendana na hitaji lako. Si kama umenielewa. Una kweli gani ndani yako inayokufanya uombe hili jambo, inayokufanya uniamini mimi katika hili? Ndicho ambacho Mungu anatafuta. Kama hauna kweli inayomfanya Mungu aje hapo, Mungu atakuwa anakuhurumia, hana cha kufanya, kwa sababu Mungu amekupa neno lake liweze kukusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi sana sasa hivi wanadharau neno la Mungu. Wengi. Hata wewe unaweza ukawepo. Namna mojawapo kuonyesha kwamba unadharau neno la Mungu ni kuja kanisani una daftari, huna Biblia. Nataka nikwambie ukweli mimi. Huna daftari na huna Biblia. Hiyo ni ishara ya kwamba unamchukulia Mungu poa sana kiwango ambacho atakachosema unakijua. Anamchukulia poa.
Bwana atusaidie sana. Kuja kanisani una daftari, una pa kuandika na unajua kusoma na kuandika, ni dharau. Kwa sababu hata kikao cha ofisini kwenu huendagi bila kile cha kuandika. Si ni kweli? Ukienda kwenye biashara unataka mikono mitupu wewe. Si una sehemu ya kuandika? Kwa Mungu unakuja tu, umekaa. Yaani kama Biblia ipo kichwani kwako, utakuwa unafungulia huko huko tu. Yohana 7 mstari wa ngapi? Bwana atusaidie sana. Hiyo ni ishara kwamba unadharau neno la Bwana. Atusaidie. Watu wa Mungu, ngoja niwaambieni. Kuna mambo madogo madogo ambayo yanatufanya tuonekane hatuko serious. Kuna mambo madogo madogo sana. Jambo la pili linalokufanya uonekane unadharau neno la Mungu ni kuchagua wahubiri. Yaani mimi akihubiri Mwalimu Elisha ndo nampenda. Yaani kihubiriki Mlandali. Hiyo ni ishara kwamba unadharau sana. Tena unadharau neno la Mungu. Mimi ngoja niwaambieni, mimi nimejifunza siku moja kwa mchungaji wangu mmoja. Nikiwa kijana mdogo niko form 1, tulikuwa tunajifunza kuhubiri. Mwenyekiti wa vijana alikuwa anatupangia muda wa kuhubiri. Sawa? Dakika 2 2, 3 3, 5 5. Siku moja akaja kwenye ibada ya vijana yule mchungaji, akakaa pale nyuma na daftari lake, akawa anaandika. Sasa mimi nilikuwa nahubiri pale mbele, nikasema mchungaji anaandika nini? Yaani eti mimi nahubiri mchungaji anaandika. Anaandika nini mchungaji? Yaani anaweza kuandika nini kutokea ndani yangu? Anaandika nini? Baada ya pale mchungaji akaniambia, akanionyesha kwanza alipoandika. Alafu akasema Jumatano utahubiri hicho hicho ulichohubiri wewe kwenye ibada ya Jumatano. Ulichohubiri leo Jumatatu kwenye ibada ya vijana, utahubiri Jumatano. Mchungaji wangu anaandika nayo hubiri mimi, ila mimi siandika nayo hubiri yeye. Hiyo ni dharau, sio dharau? Kuanzia pale mimi hata awe anahubiri nani hapa, mimi naandika. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Hiyo ni ishara ya kwamba uko serious. Sasa Mungu anakutembeleaje? Wakati Mungu anataka neno lake likuinue, anakutembeleaje? Anapokutazama unazarau. Kama mtu anadharau logos, rema atadharau tu. Kwa sababu kwanza rema inakuja na kwenye pesa haina chochote. Hamna sehemu ya reference yote kwenye logos, hamna. Yaani ni wewe tu unasema, unaweza kusema ni mawazo yangu. Kumbe sio mawazo yako. Mungu anasema na wewe kwa sababu huna logos, huna neno, unadharau, unabaki pale pale. Bwana atusaidie sana. Amua kuanza kuliheshimu neno la Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida, kwa sababu Mungu anaposema kwa neno lake kuna kitu anakipitisha. Maisha ya watu wengi waliokuwa si neno la Mungu yamegeuzwa na kuwa watu wengine kwa muda mfupi sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna uzima tena wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usidharau neno. Nimekwambia wengine wanachagua ubiri, anachagua, yani anaangalia huyu huyu mbona kama anacho Biblia hajaenda ataniambia nini? Sawa. Lakini Mungu anakushangaa sana, kwa sababu Mungu anaweza kutumia yeyote hata usiye tegemea. Amua kuheshimu neno la Mungu kwa kichwa chako chote. Weka kichwa kwa neno la Mungu. Mungu akisema kitu, ukija kwenye ibada uwe serious kwamba Mungu anasema nini leo ambacho kitanipa hatua. Useme hili la fulani, ni kama alikuwepo jana huyu amemuona. Ngoja nikwambie sio la fulani. Mungu hii ibada inapoendelea hapa hasubiri tuwe wengi. Sio, umeelewa? Hasubiri tuwe. Kipindi fulani shuleni kwetu tulianzaga program ya form 5. Alikuja form 5 mmoja, tukawa tunamfundisha yuko peke yake. Peke yake. Hatusubiri wewe wengi, sikalipa ada. Njoo tupige pindi. Tunakaa naye table teaching, tunamfundisha. Natoa mmoja tu. Tulimuuliza, wewe ulikuja hapa ulijua kuna wanafunzi wengine watakuja? Ah, nijua ni mimi ndio wewe sasa tuko hapa. Kaa. Mungu asubiri watu wawe wengi ili aweze kuwatembelea. Akija mmoja tu akamaanisha, Mungu anamtembelea. Bwana asifiwe sana. Kwa unapokuwa kwenye ibada kama hii, usiwaone hao wote. Mojawapo ya sababu inawafanya watu wa kawaida wanaangalia watu wengine. Una anaimba, una anaomba, una achana na hayo mambo. Mungu anapotaka kutembea, hasubiri tuwe wengi. Hiyo ni ishara ya kwamba unadharau kile ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Ni ishara kwamba uheshimu neno la Mungu, na Mungu ameweka hazina kwa neno lake. Ndio maana watu wote wanaoheshimu neno la Mungu, neno la Mungu linawaheshimisha pia. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linawaheshimisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, nitoe mfano mwepesi.
Wangapi tunajua kabisa ukitoa utabarikiwa? Nyosha mkono. Ukitoa utabarikiwa. Tunaamini kwamba utoaji unabariki. Wangapi? Watu wa Mungu, tunaweza kuwa tunajua hivyo lakini hatufanyi. Si ndio? Hatufanyi. Kwa hiyo wewe unabaki kujua tu, unatoa unabarikiwa. Wewe uone. Bwana asifiwe. Ngoja ndio ushuhuda fulani. Kipindi fulani nilikuwa napitia maisha fulani ambayo sio magumu. Unajua sisi ambao tunafanya tunalipwa mshahara, wakati mwingine unatamani mshahara mmoja kukutana na mshahara mwingine, si ndio? Unakuta havikutani. Yaani havikutani, mishahara haikutani. Kwa katikati hapa kama una struggle fulani hivi. Nikasema Mungu, hii ni kitu gani? Nikagundua kwenye eneo la utoaji siko serious. Yaani mshahara hautoshi na ukutani, alafu na Mungu ananiambia hautoi. Hivi unaelewa? Yaani kwa lugha nyingine Mungu anataka aongeze gap la siku zilizokutana. Siku labda zilikuwa 10, zinataka ziwe 15 tena. Jamani, kweli? Mungu akasema hautoi vizuri, unatoa ila yaani hauko serious wewe ninavyokuona. Nikasema Mungu, sasa naamua. Liwalo naliwe. Gap liwepo tu, hamna mtu atakayekufa. Bwana asifiwe sana. Tangu nimeanza kufanya vile sijawahi kuona hilo gap tena. Sielewi, yani mimi sielewi. Ukiniuliza hapa eti imekuwaje sijui. Gap alipo. Yaani hela inaondoka ifu gap alipo. Bwana atusaidie sana. Sasa kama unajua vitu kama hivi na ufanyi, havikusaidii chochote. Bwana atusaidie sana. Kama Mungu ameachilia neno kwenye ibada, ameachilia neno ukiwa unasoma, liishi, litii, liamini, lifanyie kazi kabisa kwa ukamilifu, na kuhakikishia katika vitu ambavyo Mungu hawezi kucompromise, hajiulizi mara mbili mbili, ni kwenye kulitimiza neno lake. Ndio maana anasema hivi, nimeikuza ahadi yangu kuliko jina. Kwa lugha nyingine, yani Mungu kama amekuahidi kitu na umefanya, yani Mungu ataforce mazingira mpaka yaitikie tu. Yani hata kama ataforce tu vitu mpaka viwe, kwa sababu Mungu hataki kuonekana muongo. Yani akubaliana na swala Mungu aonekane muongo, hawezi kukubali. Kama umetii alichosema, Mungu ataamuru milima na kila kitu ikuitikie. Ataamuru watu kutoka mashariki na magharibi wakutokee. Ataforce miujiza kwa namna yote ikupate kama umetii neno lake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tunaposema neno ndio hii tunayozungumza hapa. Usubiri mpaka nikwambie Mungu amesema hivi. Sikusema ninyoshe kidole. Ni hivi tunavyozungumza neno la Mungu ndivyo linavyokuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Amua kuliishi neno la Mungu kwa ukamilifu kabisa, ya kwamba Mungu, nataka nikuone kupitia neno lako. Kwa sababu maombi mengi tunayoomba ni maombi hapo kwenye vacuum, hayaeleweki. Unaomba kwa sababu una hisia za uchungu, umebanwa sana, unaomba. Na it's fine kwa sababu unajipa relief, maisha yanaendelea. Lakini nataka nikwambie unahitaji kuomba neno la Mungu. Kwa lugha nyingine, Mungu umesema kwa neno lako, na mimi nimefanya hivi. Neno lako limesema hivi. Neno lako limesema hivi. Unalijua hilo neno, ulijui. Upo kwenye wakati mgumu sana. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26 inazungumza habari ya Sauli ambaye Mungu alimpa neno akafanya vinginevyo. Sawa? Akafanya. Yaani ngoja niwaambieni, sababu kubwa ya Sauli kutolewa kwenye ufalme ni kwa sababu hakutii neno la Mungu. Basi. Na ni mtu ambaye Mungu alikusudia kumfanya kuwa mfalme na alimfanya kuwa mfalme kwa mapenzi yake. Si umeelewa? Mungu akamwambia ukienda kule hakikisha unaua kila kitu. Kaenda akajiongeza. Akachukua wazuri wazuri, wanaona kondoo wamenenepa, nataka nimtolee Mungu sadaka. Mungu hakusema toa sadaka. Alisema ua kuanzia mnyama mpaka mtoto mpaka mzee mpaka mfalme, kila kitu. Ile jambo Mungu ndo kwa mara ya kwanza anasema ninajuta. Yaani Mungu anajuta. Hivi unaelewa Mungu anajuta? Mungu anajuta. Anajuta. Anajuta kumtawaza Sauli kuwa nani? Kwa nini? Hajafuata neno. Hajafuata neno. Jamani, hivi Mungu anaweza akajuta?
Yaani kwa nyingine Mungu alikuwa hajui kama Sauli atamdisappoint. Alimwamini sana. Ndivyo ambavyo wengi wetu tuko hapa. Tunamdisappoint Mungu sana na tunamhitaji kwenye maisha yetu. Ni ngumu sana Mungu kutokea. Mungu anataka uliheshimu neno lake. Neno lake likupe heshima wewe. Mungu anataka ulipe nafasi neno lake. Neno lake likupe heshima wewe. Maandiko yanazungumza kitabu cha Samueli sura ya 15 mstari wa 26. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema, Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Mungu anamwambia Sauli kupitia Samueli kwamba mimi siwezi kwenda na wewe kutoa hiyo sadaka unataka kutoa kwa siendi kwa sababu umeikataa neno la nani? Na akampa taarifa pale pale. Na wewe Mungu alifanyaje? Kuna watu hapo tumekataliwa bila kujua na Mungu kwa sababu tumelikataa neno la nani? Wewe niwaambie watu wa Mungu. Mungu akikupa neno hata kama ni gumu kiwango gani, halina lengo la kukuumiza, lina lengo la kukutoa mahali ulipo. Wengi wetu tunatumia akili zetu za kawaida kunegotiate na neno la Mungu. Tunajadiliana neno la Mungu, tunajadiliana nalo, tunaona kama ali make sense. Tukiona li make sense, tunaongezea vya kwetu, alafu tunaendelea. Nataka nikwambie, neno la Mungu halihitaji nyongeza yako. Alihitaji marupurupu yako nyewe kuongezea chochote kiongezeke ilete maana. No, hata kama ali make sense, kama unahakika Mungu amesema, anza kulifanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yako mahubiri mengi umehubiriwa kuhusu maombi na uombi. Yako mahubiri mengi umehubiriwa kuhusiana na kila kitu kwenye maisha yako, haufanyi. Yaani Mungu anasema nataka nimsaidie huyu binti, namsaidiaje? Yaani Mungu ameleta msaada kupitia neno, hufanyi. Na anasema baba nitokee. Anasema nakutokeaje? Sina njia ya kuwatokea watu zaidi ya neno langu. Nikitaka kumtokea mtu natuma neno. Nikitaka kumponya mtu natuma neno. Nikitaka kumbariki mtu natuma neno. Nikitaka kumuinua mtu natuma neno. Nikitaka kumtengeneza mtu natuma neno. Na kusaidiaje kijana? Haujakaa kwenye neno, nimekuletea neno, haujafanya. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Daudi baada ya kupewa ufalme alikuwa mjanja sana. Daudi na utaalamu wake wa vita wote hakuwahi kwenda vitani kama Mungu hajasema. Kila wakati anasema nabii, twende tumuulize Mungu tunaenda au tusiende. Mungu akasema msiende, anatulia. Na utaalamu wa vita na askari anao. Kwa nini? Alikuwa anajua nikienda neno la Bwana naenda kushinda, nikienda mwenyewe napigwa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Zaburi utaona namna ambavyo Daudi anathibitisha kwamba neno la Mungu ndio msaada wake kila hatua. Anathibitisha kila mahali kwamba neno la Mungu ndio msaada wake, neno la Mungu ndio ngao yake, neno la Mungu ndio kinga yake, neno la Mungu ndio anathibitisha kwamba yeye hakuishi yeye mwenyewe, anaishi sawasawa na neno la nani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 inazungumza habari ya wale wakoma. Na hapo sita tutasoma. Wafalme wa kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza, wa pili na wa 18 na mpaka wa 20. Maandiko yanazungumza katika Samaria kulikuwa na njaa. Bwana asifiwe sana. Njaa kali, watu wamepigwa njaa, pigwa njaa, pigwa njaa mpaka hawakuwa na cha kufanya. Na sababu ya njaa ni kwa sababu Washami waliuzunguka mji, hakuna kuingia wala kutoka. Kwa kule ndani watu wakala vikaisha, hakuna cha kugunda pa kwenda, nje kuna maadui. Zamani miji ilikuwa inazungushiwa ngome. Unakumbuka ukuta wa Yeriko eh? Ndio miji ilivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hawana pa kwenda kutafuta chakula, hawawezi kwenda mashambani, njaa ikawa kubwa. Watu wakala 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 mpaka mavi ya njiwa. Wakala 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 mpaka wakaanza kula watoto wao. Ukisoma sura 6 pale watu wanakula mpaka mtoto wake. Hali ilikuwa ngumu. Bwana atusaidie sana. Sura ya 7 Mungu analeta neno kupitia mtumishi wake Elisha nabii wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hili neno linibariki sana. Naomba nisome. Nilitaka nisilisome ila Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hivi, Elisha akasema, akafanyaje? Akasema lisikieni neno la Bwana, sio neno langu. Lisikieni neno la nani? Lisikieni neno la nani? Anasema hivi, Bwana asema hivi, kesho. Asemaje? Panapo saa hii, yani ule muda kama aliokuwa anazungumza, kesho saa 6. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo vizuri vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Ngoja nikwambie, wakati huo hakuna mashamba, hakuna nini, hakuna nini, kila duka limefungwa, vitu vimeisha. Alafu mtu wa Mungu anasema kesho. Anasemaje? Wewe ungembishia usingembishia? Ungebisha usingebisha? Hivi unajua kuna wakati unaweza ukaamini kwa sababu kuna mazingira unaona kama yanafanya kazi, si ndio eh? Unaona kama kuna kitu kinataka kitokee, unaweza ukaamini. Lakini mtumishi wa Mungu anasema kesho, angesema hata mwezi ujao, labda katikati hapa watu wangeanza kulima mchicha na nini na nini kutengeneza mazingira. Anasema kesho muda kama huu. Hiyo ndio rema sasa. Bwana asifiwe sana. Akasema kesho muda kama kipimo kizuri cha unga mzuri kitauzwa hapa kwenye mji. Kuna mtu mmoja akasema Elisha koma, haiwezekani. Sitaki mchezo. Angalia mstari wa pili, mna huyu akida. Huyu jamani afande mmoja akasema hivi. Akasema hivi. Akasema hivi. Akasema basi yule akida, huyu kiongozi akasema ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kwa mfalme na mfalme alikuwa anamtegemea sana. Sawa eh? Akamjibu Elisha pale pale. Akasema hivi. Jamaa aliongea maneno magumu huyu. Akasema hivi, tazama kama Bwana angefanya madirisha mbinguni. Huyu jamaa alikuwa anajua kama Bwana anaweza kufanya madirisha mbinguni. Alikuwa anajua. Sawa? Anasema hivi, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia. Yeye akasema hivi, kwa lugha nyingine alisema hivi, yaani hilo jambo unaoongea Elisha, nataka niwahakikishie, hata Mungu angefungua madirisha, haiwezekani. Haiwezekani. Acha kudanganya watu, natia moyo tu hapa. Watu angalau watulie tulie hizi kwa siku moja hii masaa yaliyobaki. Lakini acha kudanganya watu. Elisha akasema hivi. Sasa hapa hakusema kama Bwana, yeye mwenyewe akajibu. Akamwambia hivi. Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Si haumwamini Mungu eh? Si amini la Bwana eh? Utaona tu kwenye TV. Utaona kwenye vyombo vya habari kwamba unga unauzwa na hautakula. Sasa mechanism ya hatakulaje hakusema kwa nini hautakula. Akamwambia utaona tu, wewe subiri. Sasa jamaa nafikiri alijiandaa, ngoja tuone, mimi nitakula, ache zake huyu. Sasa mimi mfanyakazi wa mfalme nafanya kazi ikulu, ah we. Yaani mimi nisile. Sisi tunaanza kugawa unga mjini hapa tu kutokea ofisi kuu ya uga. Huyu jamaa najaribu kuona namna ambavyo alikuwa anajaribu kutengeneza mazingira yale nini? Unga. Japokuwa alisema haiweze. Haya bwana. Ukisoma mstari wa 3, maandiko yanasema kulikuwa na wakoma wangapi? 4. Sawa eh? Hawa watu wakoma walikuwa wametengwa mbali, hawafai, hawatakiwi kuwepo mjini, ni watu najisi. Hawa wakoma wakasema, jamani, njaa hii ni kali. Hapa tulipo tunakufa sasa hivi. Tukienda mjini kule hatutakiwi, watatuua. Tunafanyeje? Je, tukae hapa tufe kinyonge au tufanyeje? Wakasema hamna kufa kinyonge. Kama miguu inatembea, hamna kufa kinyonge. Yaani hapa ni tutainuka liwe na liwe. Ila hatuwezi kwenda mjini. Tukienda mjini kule hatutaki. Sehemu ambayo tunaweza kwenda na kuna msosi ni kwa Washami. Mjini watatuua na msosi hakuna, hamna cha kufanya kule. Twendeni wapi? Kwa Washami. Washami waliozunguka wale maadui zao. Umeelewa? Wakasema twendeni. Wakitua fresh wakituhifadhi poa. Twendeni. Hey. Mtu wa Mungu, angalia Mungu anavyoforce vitu kwa neno lake. Angalia Mungu anavyotengeneza mazingira kwa neno lake. Nataka nikwambie neno la Mungu linaweza kugeuza ardhi juu chini chini juu, mambo yakabadilika. Haleluya, haleluya. Washami wakaanza kwenda. Wakati Washami wanaanza kwenda kule kwa Washami, amini wale wakoma wanaanza kwenda kule kwa Washami. Maandiko yanasema hivi, Washami wakati wamekaa kule, wakasikia magari ya farasi yanakuja. Magari ya farasi nini? Kishindo. Wakasema, he! Mfalme amekodi majeshi aje kutumaliza. Wakasema jamaa wametushtukiza, tuko wamekaa wamerelax pale, wanapiga story, unajua wanajeshi wanakula raha zao nini pale nini, hawana shida, wanajua tu yani mambo fresh. Ha! Ghafla akasema kishindo kikubwa. Wakasema tumeuawa, inuka kila mtu kaanza kutawanyika mbio. Wakakimbia. Wanavyokimbia huku nyuma unga unaanza kuuzwa mjini. Haleluya, haleluya. Walivyokimbia wakoma wakafika pale. Wakashangaa, mbona mna watu? Ha, mbona mna watu? Wakaingia kwenye hema hivi wakakuta misosi. Sio unga. Hawakuanza kusonga. Wale jamaa walikuwa wanakula mang'ombe, manyama pale, wanachoma nini, wanaweka mayonnaise, wanakula kula vitu wako vizuri. Yaani wanakula kula. Chachandu ziko pale nini, yani wanajinoma. Walipoingia hivi kwenye hema wakakuta masufuria ya mapilau, mawali, manini, wakaanza kula, wakala wakala, wakasema jamani tumekula. Yaani hapo hawana maelezo nini kimetokea. Si umenielewa?
Hawana meza nyingi fanya nini? Kule wakati Elisha anasema hilo neno hawakuwepo mjini. Kumbuka wako nje ya mji, si ndio? Kwa Mungu amewatumia hawa dhaifu ambao hawana kama hawana maana kuleta muujiza kwa kutumia neno. Neno lake neno la Mungu linaweza kumuinua mtu yoyote, hata huyu ambaye nyinyi wote mnamdharau, kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Wakoma akasema jamani, tuwe wa kweli, tuacheni roho mbaya. Kule mjini tunakufa na njaa. Tukamwambie mfalme kwamba huku kuna msosi. Wakaenda kama. Na siku hiyo ndio siku ambao walikubalika, walisikilizwa. Siku ndio siku ambao walisikilizwa. Mnasemaje ndugu zetu? Mmetuletea habari njema jamani. Hakuna mtu aliyewafukuza siku ile. Neno la Mungu lilitengeneza mazingira ya wakoma kukubalika, ya muujiza wa unga mzuri kuuzwa mjini, watu wakala wakashiba. Mfalme akachukua watu akaenda nao kule polini, wakabeba misosi, beba unga, beba kila kitu, kila kitu akaenda nacho mjini. Muda ule ule nabii wa Bwana aliyosema, watu wakaanza kula kaanga chapati, kula nini. Yaani jana mlikuwa mnakula mavi ya njiwa, leo meza ikapinduka. Haleluya, haleluya. Meza ikapinduka. Jana walikuwa na maji ya chumvi, leo wanakunywa soda, Pepsi Bigi wanakunywa, wana raha. Kwa nini? Neno la Bwana limeafosi mambo yatokee. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, kama utaamua kuliamini neno la Mungu kikamilifu, ukakaa hapo, usiwe na mashaka yoyote. Mungu ni mwaminifu sana kwa neno lake. Maandiko yanasema kitabu cha Isaya 55, yeye analiangalia neno lake. Anasema kama mvua inavyonyesha kutoka mbinguni na kuja ardhini, huwa haiachi vivi, lazima itoe miti, lazima miche yote, mazao yatokee, watu wale mazao yake. Anasema na neno lake ni hivyo hivyo, litafanya lile ambalo amelituma. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, yule ambaye alikuwa amini likitokea, yule ambaye alikuwa amini, ngoma ije, story inaendelea, mjini watu wamekula unga. Jamaa naye akasema we, leo nimeula na mimi. Akatoka naye akasema anaenda kula, Elisha ache zake. Kwa akaona jambo la kweli limetokea la kwanza, kwamba watu wamekula nini? Wamekula vizuri, unga umeuzwa. Akatoka naye akachukua unga. Kafika pale, unajua njaa ilikuwa ni kali, watu walikuwa wanapambania, si unaelewa eh? Kabla utaratibu haujawa vizuri wa kugawa unga, watu walikuwa wanapambania. Nafikiri hata muuzaji alikuwa anauza kidogo kidogo, kila mtu apate kilo moja moja kwanza jamani. Ukibaki tutaangalia. Kwa hiyo watu wakatokea, naye jamaa akaenda tena, kwa sababu alikuwa ni akida, akasema sogeni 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 sogeni. Watu wakasukuma sukuma sukuma, kanyaga chini, akaanguka, kanyaga, akafa. Shughuli kaisha. Kaona unga hakula. Kuna mtu alimpiga huyu mtu? Kuna mtu alimuua huyu mtu kwa makusudi? Neno la Bwana ndio lilimmaliza. Hakuliamini neno. Walioliamini neno wakaanza kula unga mzuri mjini. Historia ya vita ikaishia pale. Yaani ngoja niwaambie, lile neno liliondoa vita ya Washami ikaisha. Wakoma wakarudi mjini kuendelea na maisha yao. Unga mzuri ukafanya nini? Wasioamini neno wote wakafia hapo hapo. Shughuli ikawa imeisha. Usilete mchezo neno la Mungu. Ndio maana nakwambia kuja kanisani kibisho na kisharobalo, huna Biblia, huna daftari, ni ishara ya kwamba unataka Mungu ashughulike na maisha yako in negative way. Amua kuwa serious na neno la Mungu, mtu wa Mungu. Amua kuwa serious na neno la Mungu. Mungu akisema kitu, amua kukaa hapo. Mungu akikupa maelekezo, kaa hapo. Hata kama watu hawatakuelewa, kaa hapo. Biblia hii iwe ndio katiba yako ya kwanza. Soma na soma tena. Tafakari, tafakari tena. Soma, soma, soma. Januari soma, Aprili soma, Mei soma, Julai nenda mpaka Disemba. Soma, ukija kanisani soma, ukiwa nyumbani soma, kule kazini kwako soma, kila mahali soma. Utaanza kuona nguvu za Mungu zinaingia ndani yako kwa namna ya ajabu sana. Neno la Mungu limebeba utajiri wa ajabu. Na kwa dakika chache ambazo zimebaki, nataka nikupitishe kwenye utajiri ulio kwa neno la Mungu. Utajiri wa kwanza, utajiri wa kwanza wa neno la Mungu, utajiri wa kwanza wa neno la Mungu ambaye mtu anayeliamini neno la Mungu na kuliishi ataupata. Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba vitu. Kwa lugha nyingine, lina uwezo wa kusababisha visivyokuwepo viweze kuwepo. Bwana asifiwe. Visivyo viweze kuwepo. Mungu alipoumba dunia, aliumba kwa neno. Ukisoma Zaburi 33 mstari wa 4, Zaburi 33 mstari wa 4, nataka niende chapchapu hapa. Zaburi 33 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa neno la Bwana lina adili, Na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana asifiwe sana. Mungu wakati anaidesign dunia na iumba na kila kitu, alikuwa anatamka tu maneno. Vitu vyote vilitokea kwa neno la Bwana. Kwa neno la nani? Maandiko yanasema kitabu cha Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa nani? Na neno alikuwa nani? Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Chochote unachokiona Mungu alikiumba kwa neno lake. Bwana asifiwe sana. Unapoliishi neno la Mungu na kulitii, kuna nguvu ya uumbaji inatokea ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunaweza kuwaombea wagonjwa ambao figo imeharibika, moyo umetanuka, kwa jina la Yesu uwe na uzima. Neno la Mungu linaingia, linabadilisha figo, inaweka mpya. Ukienda hospitali unaambiwa hamna shida yoyote. Hamjawahi kusikia hizo shuhuda? Hamjawahi kusikia hizo shuhuda? Jamani, hamjawahi? Ni nguvu ya neno la nani? Linaweza kuumba. Kwa lugha nyingine, linaweza kuyafanya mambo yasiyokuwepo yawepo. Chochote ambacho unakitamani na hakipo, kitafute kwanza kwa neno la Mungu. Ukikiona kwenye neno, nataka nikwambie hicho kitu kipo. Si kama umenielewa. Chochote ambacho haukioni, ukikiona kwenye neno, hicho kipo. Koma nacho kwenye neno. Bwana asifiwe sana. Komana neno kwamba neno la Bwana linasema hivi, hata kama sasa hivi haionekani, lakini kama neno la Bwana limesema, nguvu ya uumbaji huwa inatokea. Ina force hilo jambo mpaka linatokea. Bwana asifiwe sana. Huo ni utajiri wa kwanza. Unapewa nguvu ya kuyafanya mambo yasiyokuwepo yaweze kutokea. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu, utajiri wa pili, neno la Mungu lina nguvu ya kuponya, au kwa lugha nyingine linaponya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nataka leo uamini kwamba neno la Mungu linaweza kukuweka mbali na uonevu wa adui. Magonjwa, mateso, lina uwezo. Bwana asifiwe sana. Nataka uanze kuamini hivyo. Neno la Mungu, maandiko yanasema kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, anasema hulituma neno lake, si ndio? Hulituma neno, huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Kwa Mungu akitaka kumuokoa mtu anamtumia nini? Anamtumia neno. Mungu akitaka kukusaidia wewe anatumia neno. Kuna mtu atamsikizisha neno lake, atakutokea. Kuna kitu ataanza kukifanya kilichotokana na neno lake ambacho kitakuponya. Kwa neno la Mungu linaweza kuwaponya watu. Ngoja nikwambie, juzi mkesha uliopita ule wa baba. Bwana asifiwe sana. Nilipomaliza kuongoza maombi hapa, sikumwambia mtoto, niliongoza maombi tu, huwa tunabadilishana, baba chukua maiki, chukua maiki, Hamisi chukua maiki, nani chukua maiki, watu wanawasha moto hapa. Bwana asifiwe sana. Nimemaliza kuongoza maombi nikakaa pale nyuma. Nikasikia kichomi cha hali ya juu. Kichomi, yani ghafla, siwezi hata kugeuka hivi. Sema shetani umechanganyikiwa. Yaani unaanzia kichomi kwenye maombi hivi huyu shetani. Hivi unaelewa? Nikasema Isaya 53, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mimi nimepona. Sawa? Nikasema kwa jina la Yesu, ewe kichomi toka. Nataka nikwambie hivi, ninaposema toka ndio kwa heri. Yaani sasa hivi, ngoja kitapona pona baadaye. Ni muda huo huo mpaka leo. Kuna wakati nilikuwa nasikiaga hapa kama panauma hivi. Nikasema eti mimi naumwa moyo au? Je, shetani mjinga eh? Yaani kweli kuna wakati nilikuwa natembea nasikia kama hapa nauma hapa. Niliposema pale toka, kila kitu kilichokuwa kina si nini si gani mpaka leo. Kwa neno la nani? Kwa neno la nani?
Kama unataka uwe na uzima, kaa kwa neno la Mungu. Mungu amesema nini? Amesema atakuponya na kukuokoa na mabaya yote. Mimi ninaamini neno la Mungu hilo. Mabaya hayana nafasi kwenye maisha yangu, hayana nafasi kwenye familia yangu, hayana nafasi kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, hayana nafasi. Neno la Bwana limesema. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linaweza kuponya. Mungu akitaka aponye analituma neno lake. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 8 mstari wa 5 mpaka wa 13 inazungumza habari ya yule akida ambaye alikuwa na mgonjwa. Mathayo sura ya 8 alikuwa na mgonjwa. Huyo alipoona mgonjwa akasikia habari za Yesu, Yesu yuko mahali fulani, akaenda akamwambia, Bwana, nina mgonjwa. Yesu akasema, oh sawa, nitakuja. Akasema, Yesu, ninaomba usije kwangu. Mimi usije kwangu, nataka utamke neno. Mbona huyu jamaa, ili jambo limshangaza Yesu. Yesu akasema, sijawahi kuona mtu mwenye imani kama hii katika Israeli. Alisema, Yesu, wewe mpaka uje kwangu, wewe mbona mwamba? Yaani ukisema tu huyu mgonjwa kule nyumbani afanya nini? Yesu kabla hajamuombea akasema, sijawahi kuona mtu mwenye imani kama hii. Akasema, nenda zako na iwe kwako kama ulivyosema. Alivyorudi nyumbani akakuta yule mgonjwa anampokea, karibu. Nini tena? Akarudi, jamani, nini kimetokea? Akasema muda fulani huyu mgonjwa aliinuka akapona. Na ndio muda ule ule ambao Yesu alimwambia iwe kwako kama ulivyoamini. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu huwa anatumia neno. Ukiona kuna ugonjwa wote kwenye mwili wako, tafuta neno la Mungu linalozungumza uponyaji, alafu komaa nalo hapo. Umenielewa? Useme Mungu mguu unauma, kwa Mungu asema kwa hiyo. Kwa hiyo sema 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 sema, unasemaje? Unasemaje? Anasema, anakushangaa tu nalalamika. Sema neno kwa jina la Yesu, kwa kupigwa kwake nimepona. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi, ikiwa Roho wa Kristo anayekaa ndani yetu alimfufua Kristo katika wafu, ataiuisha na miili yetu katika hali ya kufa. Huu mwili na uisha sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hakuna kuumwa tena. Si kama unanielewa? Jamani, unanielewa? Bwana asifiwe sana. Utajiri wa pili wa neno la Mungu ni kuponywa. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini mwambie watu wa Mungu? Magonjwa yote ni roho. Mchungaji alitufundishaga hapa. Magonjwa yote ni nini? Si mnafahamu hivyo? Au wengine mnaamini magonjwa ni plasmodium, ni virus, ni nini? Ni kweli. Magonjwa ni roho kabisa. Ndio maana ukicheza nayo inatoa roho yako. Kuna mtu aliumwa kichwa akafa. Usishe kuona tu kama wewe. Si ndio? Magonjwa ni roho. Ndio maana ukileta mchezo roho yako inafanya nini? Inatengana na mwili. Kwa magonjwa yana uwezo ya kwenda mpaka kwenye roho yako iliposhikana na mwili wako yakatenganisha. Hii ni roho, sio roho? Ukitaka kudili na roho, tafuta kitu ambacho ni roho pia. Na maandiko yanasema kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 13, Yesu anasema hivi, maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ukitaka kudili na kitu ambacho ni roho, tafuta kitu kingine ambacho ni roho uvipambanishe. Unatumia maneno yake ya kawaida haya ambayo unapigia umbea haya, huwezi kutoboa. Tafuta kitu ambacho ni roho. Ndio maana Daudi alipomwendea Goliati alisema nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Hakusema nakuja na lungu wala na panga, nakujia kwa jina la Bwana nini? Kumbe nyuma ya jiwe kulikuwa na Bwana wa majeshi. Kwa nini? Kwa sababu Goliati naye hakuja hivi hivi. Goliati aliwalaani Israeli kwa miungu yake. Kwa Daudi akasema, kumbe ni vita ya miungu, sikuwa najua. Haya, safi. Wewe si unalaani kwa miungu yako, na mimi nakuletea Bwana wa nini? Wa majeshi. Vita silipigwa, ikupigwa. Ilipigwa. Daudi alishinda kushinda. Nataka nikwambie vita vyote, magonjwa yote ni roho, na ndio maana huwa tunayaamuru kwa jina la Yesu, toka, yanatoka. Unafikiri virus ndio imetusikiliza pale? Unafikiri ni plasmodium ndio imeondoka? Unafikiri ni ile nini? Kuna roho iliyokuwa nyuma imejificha kwenye virus. Ukienda hospitali nakwambia, hii damu yako imechafuka kidogo. Damu yangu imechafuka saa ngapi bwana? Imechafuka saa ngapi? Mimi nimekula nini jana kichafua damu yangu? Kuna kitu. Ndio maana mimi nakuelekeza jambo la msingi sana. Yape mambo spiritual perspective. Usiyatazame kikawaida. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Niliwahi kusema siku moja mtoto wangu, sitaki kuleta mjinga pale nyumbani. Mtoto kalala, anaamka baada ya dakika kama 3 hivi anataka kulala tena. Niliwahi kusema na akawa analala kwa kasi. Unajua mtoto akilala huwa akiamka ameamka, kwa hiyo tunajua hapa leo atachelewa. Na ilikuwa usiku, kaamka saa 2. Kwani ameamka? Ameamka anataka kulala tena.
Wakati kalala muda mrefu na analala sinzia kwa kasi na usingizi mkali. Tunamwamsha, amka we dada, dada amka di. Tunamwamsha haamki. Analala, analala, analala. Nikasema mamangu alikuwa anasemaga sentensi moja, anasema shetani nimekutambua, nimekugundua. Nikamchukua mtoto. Mimi mwenyewe nikaingia zangu chumbani. Mama nikamwacha pale sebuleni. Nikaingia zangu chumbani. Mtoto namtikisa hivi, amka. Amka. Hivi naelewa watu wa Mungu. Nikasema mtoto ana usingizi, mwacheni alale. Analala hadi kesho kutwa, hadi mwakani, hadi milele. Nikasema hawezi kulala kizembezembe hivi, ametoka kuamka. Kuna kitu hapa. Umenielewa? Nikasema kwa jina la Yesu, roho ya mauti toka. Pale sio unaweza kulia, mchungaji, mnandali yuko wapi? Utakufa wewe. Vipi? Unaanza kupiga simu watu hapa sasa hivi, muda kupiga simu. Pambana, simu hazipatikani. Baba kashachoka saa 2 za usiku anataka kupumzika, anataka kumsumbua mtu aanze kuacha gari mara nini. Nikasema kwa jina la Yesu, toka mauti. Baba, nikaendelea kupeleka moto kwa jina la Yesu. Toka mauti. Toka. Ha. Baada ya kata. Ameamka. Hamna cha usingizi na akaendelea kuona maisha yake fresh. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, kama neno la Mungu aliko ndani yako, kuna vitu vingi utavipoteza. Tena kizembe tu. Unahitaji neno. Haleluya. Unahitaji neno. Neno la Bwana ndio litakalo kuponya. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni afya kwenye miili yetu, ni afya kwenye mifupa yetu, ni afya kwenye roho zetu. Ukibeba neno, beba uhai wa Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Utajiri wa tatu, neno la Mungu linakupa hekima ya kimungu. Wakati najifunza kuhusu hekima, nimegundua miongoni mwa highest weapon, silaha ya hali ya juu sana ya kumshinda adui ni hekima. Watu wengi wanapigana na adui ambaye kimsingi wanatumia silaha isiyo sahihi. Maombi unaweza kuyatumia, na unaweza kuyatumia, lakini hekima ya kimungu ni mojawapo ya silaha kubwa sana. Wakati nasoma kuhusu Danieli, ukisoma kitabu cha Danieli, neno hekima kwa kitabu cha Danieli limetumika, limeandikwa mara 28 almost. Mara 28. Kila sura kuna neno hekima limetumika. Na ndio nguvu iliyompa Danieli kutawala na kukaa Babeli kwenye nchi ya utumwa kama mtawala. Bwana asifiwe sana. Kwa hekima ya kimungu imfanya Danieli akapata kibali, akawa mtawala, akaendelea kuishi, akafanya vyote alivyofanya. Ni hekima ya kimungu. Haipatikani kwa kufanya chochote zaidi ya kukaa kwenye neno. Ndio maana Danieli siku moja wakati alipokula na shangaa shangaa, akachukua vitabu akaanza kubukua, soma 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 soma. Baadaye akagundua hapa kuna miaka atakiwa tukae huku, huku atakiwa kukaa milele. Umenielewa? Akasoma vitabu akagundua kwamba kuna takiwa kukaa nini? Akasema anaanza kuomba, akaanza kuomba. Bwana asifiwe sana. Aliipata hekima ya namna ya kufanya. Watu wa Mungu, kama hauna hekima ya Mungu, unaweza kuwa na nguvu za Mungu nyingi zikakuua. Tunakubaliana wote? Tunakubaliana wote? Hekima ya Mungu ni kujua ni ufanye nini wakati gani na kwa namna gani. Sawa? Na hekima ya Mungu inakusaidia kutafsiri namna ya kutumia nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Inakusaidia kutafsiri namna ya kutumia nguvu za Mungu. Umeshajaa upako, unahitaji hekima sasa. Unajua usipokuwa makini, upako huu utavunja ndoa za watu, utaharibu kanisa, utaua watu kiroho. Upako huu mimi nawaambieni. Ndio maana ukikuta mtu amezamia kwenye maombi masafa marefu, hana neno, subiri muda sio mrefu, unatoa mganga kienyeji. Jamani, nafikiri nawatadia, mimi nawaambieni kweli. Ukikuta mtu kazama kwenye maombi saba kavu, neno hana, nipe miezi miwili, unakutana mganga aliyevaa suti kabisa. Unajua kwa nini? Ngoja niwaambie. Mtu anapokuwa anaomba, anajiexpose kwenye ulimwengu wa roho. Tulikuwa pamoja mpaka hapo eh? Anajitambulisha kwenye ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho una interact na mtu yeyote aliyopo kule. Ila kitakachokufanya wewe urespond kwenye hiyo interaction au kwenye huo ushirikiano wa ulimwengu wa roho ni namna neno la Mungu lilivyokaa ndani yako. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba akatokewa na malaika pa. Akatokewa na nini? Malaika. Akawa excited, nimeona malaika.
Alipomtazama chini akaona la kwato. Haya, wewe ndo huna neno, unatoka unasema nimemwona malaika wa Bwana, nimeona malaika wa Bwana, nimeona malaika. Umemwona jini, umeona mapepo, umeona wachawi, unasema nimeona malaika wa nani? Unahitaji hekima ya Mungu kujua nini ufanye. Kwenye kitabu cha, kuna watu fulani Mungu aliwapa hekima hapa, anaitwa Bezaleli. Mnajua Bezaleli? Kuna mtu mmoja anaitwa Bezaleli. Bwana asifiwe sana. Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka 11. Huyu Bezaleli Mungu alimpa hekima, yeye ndiye aliyejenga hema. Bwana asifiwe sana. Ile ya Musa jangwani ndio aliyejenga kwa vipimo. Mungu alimpa hekima ya namna ya kufanya. Musa akapewa maelekezo, hajui cha kufanya. Mungu akafanya installation ya hekima ndani ya nani? Ya Bezaleli. Shwa! Bezaleli akatokea. Huyu jamaa alikuwa na akili ya ajabu na uwezo wa ajabu wa kuyajua majira na nyakati na nini afanyeje wakati gani. Akajenga ile hema ya Bwana kule jangwani. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anasema amefanya hivyo yeye mwenyewe kwa Bezaleli. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo kwenye maisha yako unahitaji hekima ya Mungu sana, na huwezi kuipata popote zaidi ya kwenye neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mtu yeyote mwenye hekima hapa duniani lazima awe mtu mkuu. Lazima awe mtu mkuu. Unaona hazina ya neno la Mungu eh? Mtu yote mwenye hekima lazima awe mtu mkuu. Mtafute Suleimani. Suleimani alipotokewa na Mungu kwenye ndoto, ilikuwa ni ndoto, watu wa Mungu, mnaelewa eh? Ilikuwa ni ndoto, amelala, Mungu akamtokea. Baada ya kupewa ufalme na baba yake, akaambiwa Suleimani, omba lolote, mimi Mungu nitakupa. Suleimani akasema, Mungu, mimi naomba tu unipe hekima nijue namna ya kuingia na kutoka na kuwaongoza watu hawa wengi ulionipa. Basi hayo maombi Mungu alimsurprise. Mungu akasema, Suleimani, nimeshangaa sana umeomba kitu cha namna hiyo. Nilitegemea ungeomba kwamba maadui zako wote ni waue. Ungetegemea ungeomba kwamba vita vyote utakaopigana ni ushinde, lakini umeomba nini? Hekima. Mungu akasema, nimekupa hekima na mengine yote. Na miongoni mwa wafalme wa Israeli ambao walitawala bila shida ni Suleimani. Alikula maisha. Yaani ile hekima aliyokuwa nayo Suleimani, hata vita vilikuwa havitokei. Bwana atusaidie sana. Unahitaji hekima ya Mungu, mtu wa Mungu, na huwezi kuipata bila neno la nani? Neno la Mungu linakufundisha ufanyeje, aje, wapi na kwa namna gani ili iweje. Neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza, nataka nimalizie hapa. Maandiko yanasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Mungu anamwambia Musa, nimekupa maelekezo yote ya kujenga hema, lakini kuna mtu nimeachilia ndani yake roho ya hekima na ujuzi na maarifa kwenye kila kazi. Kuna mtu nimeweka ndani yake. Hii hekima haikutoka shule, haikutoka wapi, haikwenda wapi, imepatikana kwenye neno la nani? Ni Mungu mwenyewe aliachilia hekima ndani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Neno la Mungu linakupa utajiri wa hekima. Na ndio maana ni hatari sana kuwa baba, kuwa mama, kuwa kijana ambaye hauna neno, unakosa hekima. Unakosa nini? Hekima. Mtu anaweza kuwa anamheshimu lakini hekima hana, anaharibu kila kitu. Si mnawafahamu hao watu eh? Kwetu neno nasema mkubwa mzima ovyo. Si wanasemaga hivyo? Mkubwa mzima, kwa sababu wanamcheki umri wake na akili yake, unatamani atoe vitu vinavyoeleweka, anatoa vitu vya ovyo. Hana hekima. Na dunia hii haiwezi kukufundisha hekima itakayokupa matokeo, kwa sababu hekima ya dunia mbwai mbwai, mnafahamu mbwai mbwai? Yaani kanyaga nikukanyage, piga nikupige, hekima ya dunia. Lakini hekima ya Mungu anasema nyamaza, ondoka, kaa kimya, fanya hivi. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Huwezi kuipata kwa mifumo ya dunia, unahitaji kukaa kwenye neno. Watu wote wenye hekima ni watu wakuu.
Bwana asifiwe sana. Kuna vita vingi unavyopigana wewe ni kwa sababu huna hekima. Kuna matatizo mengi unayatafuta mwenyewe kwa kukosa hekima. Hivi mnafahamu kuna watu wanatafuta matatizo? Yaani kwa mfano nimekuona wewe yule unaongea na huyu. Alafu sasa wewe mlikuwa mnasemaje? Mbona mimi kama mnaniongelea? Unatafuta matatizo tu, huna hekima wewe. Ya nini? Achana nayo. Una hekima. Yaani wewe unataka kila kitu uwepo, ujue ilikuwaje, unatafuta matatizo ambayo huwezi kuyabeba. Bwana asifiwe sana. Jaa hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inachuja mambo. Hekima ya Mungu inapembua ujinga ujinga. Hekima ya Mungu inakutia nguvu. Hekima ya Mungu inakufundisha kupuuzia mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Hauipati kokote kule, unaipata kwenye neno la Mungu. Soma. Ndio maana Sulemani Mungu alivyompa hekima akatuandikia kitabu cha Mithali. Ukisoma hichi kitabu, huyu mtu alikuwa anaandika vitu vya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mahali moja Biblia imeandika ni afadhali kukaa kwenye kona ya nyumba kuliko kukaa kwenye nyumba moja ya mwanamke mgomvi. Sasa hapo sio tu mwanamke, hata mwanaume mgomvi, si ndio? Si ndio jamani? Kuna binti mmoja anasema, kaka na mahusiano, huyu kaka akina ananipiga. Nikasema kwa unasemaje? Niombee. Nikuombee? Nikuombee nini? Ondoka hapo, mna vitu hapo. Ananipiga, ananipiga, anapigwa eti mtu anamwona anapigwa. Mchumba anakupiga, unapiga kabisa, anakupiga bubu, makofi na nini, na unaendelea kubaki. Unataka ni unahitaji hekima neno la Mungu. Mimi nimesoma Biblia inasema hivi, ni afadhali kukaa kwenye kona kule, kukaa kwenye nyumba moja na mwanamke mgomvi. Mgomvi hana nafasi ya kukaa na watu wenye hekima. Wenye hekima huwa wanaondoka kwenye ugomvi. Bwana asifiwe sana. Unahitaji mtu afanyaje mpaka kupiga risasi ndio ujue afai au? Bwana atusaidie sana. Unahitaji hekima ya Mungu ya kukubeba mahali ambapo watu wengine hawawezi kuelewa. Ni hekima ya Mungu inaweza kukusaidia. Ndio maana ukiwa kijana tafuta hekima. Unajua, ngoja niwaambieni jamani, sisi vijana tuna nguvu nyingi, spidi ni kali. Tukiamua kushika maiki hapa tunaweza tukaungurumisha maombi hapa wote, msiende nyumbani mpaka saa 12. Lakini sio hekima, si ndio eh? Anakuja mzee atasema sasa subiri kwanza. Hekima inasema hawa wana familia zao. Si umeelewa eh? Hekima inasema hawa ni wake za watu, saa 3 za usiku waende nyumbani. Si umenielewa? Maspidi yako, manguvu yako hayawezi kukusaidia kama una hekima. Ndio maana nimekuambia katika vitu ambavyo lazima uwekeze kuvishughulikia ni kushughulikia eneo la hekima yako ndani yako, na unahitaji neno la Mungu vya kutosha ili kupe hekima. Kule kwenye ndoa yako unahitaji hekima. Kuna magomvi mengine unasababishaga mwenyewe. Sema huyu mwanaume anipendi, wewe mwenyewe una mdomo sana, hujui kunyamaza, unatafuta nini? Mimi nawaambia ni ukweli, unahitaji nini? Kuna vitu unakausha tu, yani kama hujasikia. Na ukausha afu umenuna, unakausha afu tumemaliza, ushamaliza. Hamna shida. Bwana asifiwe. Utajiri wa nne. Utasoma Wakolosai. Utasoma Wakolosai 3:16. Utasoma Wakolosai 3:16 wakati wako. Lakini utajiri wa nne, neno la Mungu ni nuru. Ukitaka usipotee popote, jaza neno la Mungu. Kuna watu wengi sana wamepigwa, wameingizwa mkenge, wameumizwa kwa sababu hawana neno la Mungu ndani yao. Zaburi 119 mstari wa 5. Bwana asifiwe sana. 119 mstari wa 5, Zaburi 119 mstari wa 105, maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia. Huyu ni Daudi alikuwa anazungumza. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linakupa nuru, linakumulikia, hautembei gizani, haubahatishi bahatishi, au kisii kisii, haupapasi papasi, linakupa nuru ndani yako. Nitakuja kukufundisha siku nyingine nguvu ya nuru. Nguvu ya nini? Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, muda wangu hautoshi kwa sasa. Lakini jambo la tano, neno la Mungu linakupa utambulisho. Linatupa utambulisho. Unajua, ngoja niwaambieni, sisi hapa sote, wote sisi ni wana wa Mungu. Tunakubaliana eh? Nani mwana wa Mungu kama mimi? Nani amekwambia wewe ni mwana wa Mungu?
Nani amekwambia? Wewe si mtoto naniliwe? Eh? Wewe ni mwana wa Mungu eh? Nani kakwambia? Na kwa nini una ujasiri sana hapo? Kwa nini unajiamini sana? Kwa sababu neno la Mungu halibadiliki. Tumeelewana eh? Kwa mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu neno la Mungu linasema hivi: tazameni ni pendo namna gani alitupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa, na ndivyo tulivyo. Neno la Mungu linanipa ujasiri. Nikianzaga kuomba huko najua hivyo, nasikia uwepo wa Mungu unashuka kwa sababu najiona mimi ni mwana wa nani? Huo utambulisho wa kwanza, neno la Mungu linakupa utambulisho. Dunia inaweza kukutambulisha vyovyote, wewe ulikuwa changudoa ni sawa, ila sasa hivi neno la Mungu, sasa hivi ni mwana wa Mungu. Linaweza likakupa utambulisho wowote dunia, lakini neno linakupa utambulisho, wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Jambo la pili, neno la Mungu linakutambulisha wewe kama mtumishi wa Kristo. Mtumishi wa nani? Wa Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, na mtu atuhesabu hivi ya kuwa sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Wewe ni mtumishi wa Kristo. Neno la Mungu limesema hivyo. Asitokee mtu akakwambia wewe sio mtumishi wa Mungu. Na ukitaka umtumikie Mungu vizuri lazima ukubali kwamba wewe ni mtumishi wa Kristo. Tumeelewana eh? So unaweza ukaona namna ambavyo ndani mwako kuna utumishi mkubwa, ila umekufa, umezikwa, hazina ile ya utumishi haitokei nje. Watu hawanufaiki na utumishi wako kwa sababu haujajipa credit, haujajitambua kama mtumishi wa Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Akitokea mtu akwambia tu wewe unaimba vibaya, sauti yako haifai, sasa basi nashukuru, mimi nakaa pembeni ninawaombea tu. Wewe ni mtumishi wa nani? Wa Kristo. Si kama mnanielewa. Neno la Mungu limekupa utambulisho huo, tembea nao. Ukianza kutembea na huo utambulisho, popote utakapoenda hautakuwa mshirika wa kawaida, utaanza kumtumikia Mungu. Si kama umenielewa? Popote utakapoenda hautakuwa mshirika wa nini? Utaanza kumtumikia nani? Mungu, kwa sababu unajiona, unajitambua wewe ni mtumishi wa nani? Wa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo la mwisho na kumalizia hapa, neno la Mungu limebeba kanuni za Mungu ambazo zinatupa kuzijua njia za Mungu. Mtu yoyote anayetaka kuzijua njia za Mungu lazima akae kwenye neno la nani? La Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, namalizia pale Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza. Kuna kanuni moja hapa nzuri sana, mstari ule wa 8. Hii ni kanuni Yoshua anapewa, anaambiwa hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na neno yote yaliyoandikwa humo. Maana, hebu sema maana, ndipo utakapositawi sana. Anasema ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Hiyo ni kanuni alipewa Yoshua. Neno la Mungu libeba kanuni za Mungu za kukusaidia. Tatizo lako unatumia kanuni zako. Wewe ni kiumbe wa rohoni, unahitaji kanuni za rohoni kwanza. Za duniani utazitumia, lakini unaanza na nini? Za rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna utajiri, kuna hazina. Amua serious kulijua neno la Mungu moja, kuliamini neno la Mungu mbili, kuliishi neno la Mungu bila mashaka, bila wasiwasi, kikamilifu. Utamuona Mungu akikusaidia. Kila unachokisoma kwenye Biblia sio cha mtu, ni cha kwako. Mungu anasema naye wakati huo. Bwana asifiwe sana. Kichukue kama kilivyo, kibebe kama kilivyo, kichukue kama kilivyo, amua kukiishi. Bwana asifiwe. Hebu simama sasa, nataka tuombe.